Boy Vidi, videoboy.com, babake na J hapa. Bwana, nipo sehemu fulani pande za Kurasini. Nipo Kurasini bwana, kama kawaida mimi napenda kila chocho, kila sehemu ya kona ya mtaa Tanzania nzima nikiangalia vipaji vya wasanii mbalimbali. Ujue wasanii sasa hivi wanatokea Uswahilini sana. Unajua, nipo na ndugu yangu mmoja atajitambulisha majina yake mawili, afu nzeni atatambulisha pia jina lake la usanii, tutaruka naye hewani. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Dua.
Bwana, ndugu yangu, kwa majina yako ya sahihi kabisa ni majina gani?
Mimi naitwa Abduli Fundi Garabwi.
Galani?
Galabwi.
Sawa. Jina lako la sanaa?
Dully Great.
Dully Great. Bwana Dully Great, unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya singeli na bongo flavor, lakini singeli ndo sana nimebezi.
Bwana, ndugu yangu anafanya muziki wa singeli ambao sasa hivi ni muziki ambao unabeba icon kubwa sana kwa chata la Tanzania. Bwana Dully, ndugu yangu, kwamba muziki wako ulianza kuimba singeli au ulianza kuimba bongo flava?
Mimi nilianza kuimba singeli.
Ambao ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa kama mwaka 2017 18.
Na maeneo gani ambayo ulikuwa unajifunzia muziki wako wa singeli?
Morogoro kwa sehemu moja inaitwa Kinole.
Kinini?
Kinole.
Kinole. Kinole sehemu gani, mtaa gani ambao hata kama watu wakikuona sasa huyu mwenzetu bwana?
Kinole Tandai hapo, ukitaja Kinole ukisema Tandai yani hapo unyama.
Na majina yako ambao unafahamu majina gani kipande kile au ni jina lako la usanii?
Kule Kinole. Kinole kule Duli.
Na naona icon kubwa sana ambao wanafanya vizuri ni upande wa Morogoro. Sio kwamba umeona wanafanya vizuri mara ukasema bwana utokee na wewe, sema bwana mimi natokea Morogoro.
Asili mimi nimezaliwa Morogoro kabisa, yani baba Mruguru, mama Mruguru.
Kwa maana yake icon yako ni Morogoro.
Kabisa yani.
Okay. Na mpaka sasa hivi ni nyimbo ngapi ambazo ushazifanya?
Sasa ndugu yangu nyimbo nyingi, lakini nyimbo ambayo nimeamua sasa angalau kidogo iende ni nyimbo ambayo nimetoa mwezi huu nahisi.
Okay.
Lakini zingine zote nilikuwa nafanya tu lakini sijawahi kuzipandisha.
Okay. Na katika nyimbo zako zote ni nyimbo yako mpya, producer ni nani producer?
Nyimbo mpya producer anaitwa Kusando DJ.
Huyu ni mtu mbadi sana mwanangu, mtu fulani amazing sana, Kusa ndo DJ. Bwana, upokelewaji wako wa nyimbo yako unaonaje sasa hivi na zamani sawa au ni tofauti na zamani?
So mbaya kana kwamba kila mtu anayesikiliza ile nyimbo anasema nyimbo kali, ongeza juhudi hivyo.
Okay. Na sasa hivi mtandaoni kwako unatumia majina gani mtandaoni?
TikTok ni Dully Great, Facebook Babake na Mirha. Alafu Instagram ni hivyo hivyo Babake na Mirha.
Na YouTube?
YouTube Dully Great.
Bwana anaitwa Dully Great, tupo naye pande hizo, tunapiga naye story afu meza itachafuka hapa. Waiter ndugu yangu msanii atachezesha, maana wasanii siku hizi wanapata malipo sana kutumia platform. Unajua? Kwa hiyo ukiwa msanii ambaye mwenye akili kubwa sana utafungua digital platform, utafungua YouTube channel ambayo inapata malipo vizuri ndani ya muda mchache kabisa. Bwana, tuendelee kwamba katika mziki wako wa singeli ni changamoto gani ambazo unazipitia ambazo unajua bwana hizi changamoto zinaweza nikizi escape nitafika hatua fulani?
Kwa upande wangu naweza nikasema changamoto zipo au hazipo. Changamoto sana nilikuwa nazipata kipindi cha nyuma wakati naanza. Si unajua kitu chochote wakati unaanza sio watu wote watakubali. Mie nilikuwa nafanya vigodoro nyumbani kwa Kinole. Nakumbuka kuna show.
Hapo mbona kama na wanafunzi fulani vya kipekee
Nimekaa kidogo, nimekaa kama miaka 4 Pemba.
Zanzibar.
Zanzibar kama miaka 4.
Tuendelee.
Kwa hiyo unakuta unaimba kwenye vigodoro watu wanarusha mpaka mawe. Si unajua zile stage za mwanzo zile za msanii. Kwa hiyo changamoto ni kama hizo. Hata sasa hivi unajua mtu hata ukiwa mkubwa unaweza ukatoa kitu kizuri lakini bado mtu atakosoa. Lakini hiyo sio sababu ya mimi kukata tamaa au kuacha kitu ambacho nakifanya.
Okay. Na msanii gani wa Morogoro ambaye unampenda sana na mnafanya mawasiliano?
Kusema mawasiliano hapana, lakini Morogoro namsikiliza sana J Combat.
J Combat. Na mwingine?
Mwingine wako wengi, kuna Jeti, Raizako.
Na msanii gani ambao unapenda sana ukikaa unamsikiliza na pia ipo siku unatamani sana ufanye naye nyimbo? Msanii gani?
Wa Morogoro au tunazungumza
Morogoro. Maana ndo nyumbani ndugu zako.
Bwana J Combat.
J Combat. J Combat. Na ukiangalia mwingine kuna nani mwingine?
Mwingine hapo akufanya naye Dula Sengo.
Dula Sengo. Unaonaje nikifanya mawasiliano muda huu na Dula Sengo tukafanya kitu ambacho ni amazing sana? Tumpigie simu atufanye connection.
Sio mbaya. Sio mbaya.
Dairo ama simu? Bwana nampigia ndugu yangu Dula Sengo. Ndo mpango au sio huyo?
Huyo huyo babu.
Dula Sengo anatamani sana ufanye naye nyimbo Dula Sengo.
Sana babu.
Bwana nampigia ndugu yangu Dula Sengo. Sasa hivi ni saa 3 hii. Anampigia ndugu yangu anaitwa Dula Sengo. Huyu hapa huyu. Nampigia, anaongea naye. Kama kutafanyika kwa chochote kitu, kama atapatikana, kitafanyika chochote kitu, basi unyama ni mwingi kupitia Gevido TV na videoboy.com babake na J. Basi kifanyike kitu. Simu naita hii hapa. Nampigia Dula Sengo, amesema anatamani sana Iwishi afanye naye nyimbo. Dula Sengo.
Vipi bro?
Kama kawaida ndugu yangu.
Kama kaa kwema?
Shwari, ushanipata, ushanisoma.
Ah, nimekupata ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, kuna msanii mmoja namfanyia interview hapa.
Ndio.
Na simu hapa ipo hewani kwenye mic nikimaanisha hivyo.
Ndio.
Yeye ndugu yako anatokea Morogoro. Ushaelewa eh?
Ndio.
Na anatokea Morogoro, na katika wasanii ambao wamewataja nikasema basi acha tumtafute Dula Sengo ambaye anatamani sana I wish siku moja ufanye naye nyimbo.
Ndio.
Bwana naomba uongee naye mawili matatu nini afu nitamwachia namba zako muweze kuwasiliana.
Hamna noma, hamna noma.
Vipi kaka?
Fresh kama kawaida.
Dua, nakuaje?
Ah, utawala ndugu yangu sijui.
Mimi niko poa bwana. I wish bwana one day tukutane bwana tufanye jambo.
Kweli kweli ndugu yangu. Nani mwenzangu kwanza ningetaka kujua?
Mimi naitwa Dully Great.
Naitwa?
Dully Great.
Ah.
Najua ushaenda sana kule wapi Kinole kule au sio?
Ya, nimeshaingia sana kwa.
Kinole sasa pale ukiuliza Dully mapema tu.
Sawa kweli ndugu yangu, kweli kweli. Leo tupo ilitakiwa niingie kule.
Sio mbaya. Mimi niko Dar lakini nakusikiaga sana unaenda kule show zako zote ninazo mwanangu.
Ndio. Nielekeze ndugu yangu.
Ndio hivyo mwanangu. Hapa kiniachia namba tunaweza tukasomana, tunaweza tukafanya jambo.
Ya, hamna noma, namba zangu atakupa hapo, tukae tuongee, tujue tunafanyaje ya siku tufanikishe hilo.
Basi hamna noma. Hamna noma ndugu yangu.
Ya, pamoja sana mama.
Hapo.
Dula Sengo ndo mpango.
Videoboy.com.
Baba J.
Ndugu yangu bana, nani lile jambo lile ndugu yangu nilipitiwa, nilikuwa na mambo mengi yani da.
Ndio.
Na kuja kukumbuka kumekucha, lakini jambo alikuwa dogo.
Ilikuwa kubwa sana.
Ah, waulize watu.
Baridi mwanangu, tumesikia Dula.
Tuli.
Tutasomana ndipo kwenye interview, tutasomana, tutaongea mengi zaidi swali. Baadaye mimi nitakucheki.
Haya, poa poa brother.
Fanyeni kitu na ndugu yangu bwana hapa, unajua?
Hamna noma, hamna noma.
Bwana anaitwa Dula Sengo, icon from Morogoro. Kama kawaida mimi bwana nikikutana na msanii yoyote ambaye anachipukia, huwaga namuuliza msanii gani ambaye anampenda sana, ambaye I wish siku moja afanye naye nyimbo. Yoyote yule Tanzania nzima. Zeni nafanya mawasiliano na mgaa namba ya simu, kitu kinajengeka. Bwana ndugu yangu umejisikiaje Dully?
Mimi nisikia fresh sana.
Maanake kwamba ni msanii ambaye yupo kwenye akili yako. Na ukimwangalia show zake anabaruza jamaa.
Show kali, show kali.
Sio kali wewe.
Kali.
Okay, tuachane na mambo hayo hapo. Maana najua itafanyika kitu kikubwa zaidi badala ya hapa. Bwana ndugu yangu, tuongelee serikali yetu. Naona inatoa kipao kikubwa sana kusapoti mziki wetu wa Tanzania, ni mziki wa Singeli na miziki mingine. Unaongeleaje wewe binafsi?
Sasa nafurahi sana ukiangalia sasa hivi Singeli zina make headline sana unajua. Singeli inazungumziwa sana, lakini pia hapo hapo kwenye kuzungumziwa sana nitoe kama ushauri. Unajua bado kuna watu wanaelezana kama muziki wa wahuni. Kwa hiyo ili tuthibitishe kama huu muziki kama miziki mingine, basi inatakiwa tufanye vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo vina maadili yote ya Tanzania.
Na upande wako wewe kama ushajisajili BASATA?
Mimi bado.
Kwa nini hujajisajili afu ni msanii ambaye unaonekana sasa hivi kwenye baadhi ya sehemu mbalimbali?
Kaka taratibu, si unajua kila kitu taratibu ndo kazi nayo.
Lakini unajua kabisa BASATA sio bei kubwa.
Lazima tutaenda huko, lazima tufike BASATA.
Najua nikikwambia sasa hivi unaweza kesho kesho kutwa na watu ambao wanaweza wakakushauri vitu vizuri. So ujue maana kujisajili kwenye BASATA maana yake unafikia stage ambayo unaweza kutokea show mbalimbali za nje ya nchi na ndani ya nchi ukapata connection mbalimbali. Mimi nakushauri ndugu wangu jisajili BASATA, maana ni kiasi kidogo sana, kidogo sana, na namba yako ya NIDA hapo unakuwa unanyosha rula nzuri sana ndugu yangu.
Hilo limeisha mzee.
Imeisha au sio? Natumaini utajisajili.
Mapema.
Okay. Ni kitu gani ambacho ungependa kuongea kutoka moyoni ambayo kwa kitu unajua unaweza ukasema dai sasa hiki kitu nilitamani sana nikiongee, jambo lolote ile kutoka moyoni
Ni kuhusu mziki au?
kuhusu muziki, chochote au kumshauri mtu yoyote, yani jambo lolote.
Mimi cha kushauri kuhusu mziki wetu, unajua sasa hivi kuna mambo mengi sana haya, mara kuna timu nani, kuna timu nani. Mimi naweza nikasema hivi vitu havina msingi wowote. Watanzania kama Watanzania tusapoti mziki. Umeona? Hakuna kusema wewe timu nani au timu nani. Mtu akitoa kitu kizuri basi tusapoti.
Okay. Kwa maana yake unaona maana yake yani kusijengeke utimu kwenye muziki.
Timu hazijengi.
Okay. Na usha kuperform kwenye jukwaa lolote kubwa?
Hapana.
Jukwaa dogo lolote?
Majukwaa madogo madogo nishawahi, lakini ni huko nyumbani nilipokuambia.
Na msanii, kuna msanii yote ambaye usha kumcheki amekuvimbia? Msanii yoyote yule wa Singeli au Bongo Flava amekucheki afu amekuvimbia?
Hamna, mimi msanii, kuna wasanii baadhi nimewacheki kuhusu masuala yetu haya, lakini tunaongea fresh. Hamna mtu ambaye nishawahi kumcheki alafu akanijibu ovyo.
Maana yake na kitu changu ambacho nikiona msanii amekuvimbia ungemtaja ningempigia, yani hapa hapa yani.
Hamna.
Msanii gani ambaye unafanya naye mawasiliano sana na anakushauri vitu vizuri?
Nilishawahi kufanyaga mawasiliano na Tamimu nadhani, lakini ilikuwa ni muda sana.
Msanii mwingine
Msanii mwingine alikuwa ni wa Bongo Flava. Mavoice anaitwa Mavo.
Mac Voice.
So Mac Voice, Mavo kama unampata, aliimba ile ukinimisi nipigie.
Sorry, okay, nishampata. Na mawasiliano yako ya simu jinsi ya kukupata, tungependa kuyatoa au ni private au mtu akudm?
So mbaya hata kitoka kwa sababu ndo msanii tena.
Okay, taja mawasiliano yako.
Namba yangu mimi ambayo iko hewani kawaida na WhatsApp ni 0621 38 28 44.
Bwana, ndugu yangu anaitwa Dully. Dully, mimi yani short Dully, maana yake majina ya Abduli. Abduli umesema Abduli Dully.
Dully.